Mzima.
Mzima sana.
Nimeona umelalamika kuhusiana na nyinyi kusumbuliwa sumbuliwa sana na watu wa uhamiaji.
Yeah.
We pia ni mwanga wa hilo, umekuwa ukipata usumbufu wa namna hiyo?
No, lazima kama wenzangu akapata usumbufu ni kama inatugusa sisi wote, kwa sababu siwezi kupenda wenzangu wapate usumbufu, na naona kama na mimi ni kama na mimi napata usumbufu, lazima niongelee swala ya ile. Na ndio maana mimi naliongelea kwa makini sana, na mimi nachukua sana mheshimiwa amechukulia kabisa kwa umakini na tefanizia kazi. Unaona sisi watu kama tunaishi miaka 25 hapa nchini na tuna watoto wengi. Na hiyo kazi hiyo natufanya sisi tuwalipe.
Mle.
Na mimi nimekaa hapa miaka 25, ukasema nirudi mfano kanirudi kwa wale watoto wangu nani atawalea? Wataishi vipi? Na wale ndio wananitegemea mimi. Watoto 12 si mchezo, na lazima ilibidi niongelee kama mimi ya niongelee kama mimi na niongelea pia wasanii wa nani wa ndugu zangu kwa ujumla, kwamba immigration iko natusumbua sana.
Na hao 12 ni mama tofauti.
Kwa hiyo tunaomba, tunashukuru kwanza ilikuja bei fulani wameishusha, na gisi tukaomba tena watu wache tujipange vizuri sasa nini, na mheshimiwa anatoa aseme tuandike barua rasmi ili pia wafikishie, na tunasubiri, tunashukuru na Mwenyezi Mungu. Hiyo
Okay, sawa, umezungumza watoto 12 ni mama tofauti ama?
mama tofauti ya.
Mama wako ngapi?
Yeah. Mama iko 10 kama sijakosea, na mapacha wale wawili ndio na inala ni vile ya.
Kwa nini uliamua kuwa na wake wengi?
No, si kwa wako na watu wengine, mambo Mungu amenijalia huko sasa, roho na roho ikapenana huko, nasikia lazima iende.
Na wote unawapenda?
Nawapenda wote sasa, kwa sababu amenizalia pia watoto, mimi nashukuru sana. Kuna wengine wanatafuta watoto hata kwenye madawa, waenda kwenye ushiriki kupata watoto wapata, lakini kama Mungu kanijalia mimi kupata wale watoto 12 na kuzaa na wale wanawake, inabidi kumshukuru na Mwenyezi Mungu. Ya, njoo hivyo.
Na wanawake wako 12, ile swala lako la mkorogo wote wanavutiwa nalo, wewe kutumia mkorogo.
Nani? Si wanavutia sasa, wanavutia na sio kusema seme mkorogo jote anifami wavutie.
Wanawake zako.
Mimi kwa nina kivutio. Kwanza ya kwanza na kivutio. Na kivutio kwa watu wote.
Kivutio chako ni nini hasa?
Ndio maana kivutio yangu uliona wakati mimi nimeshimama pale, watu wote walishangilia, hata nikasema watu weko wanashangilia. Ile kwanza ni kivutio. Niko kivutio sehemu yote, tu sio kwa mkorogo, sehemu yote niko kivutio paka kwa jamii.
Okay. Wanawake 10 mwingine anaweza kafikiria ni wengi, lakini kwa sababu wewe ni Mkongo, mwingine ataleta tafsiri Wakongo kuna kile kitu kinaitwa dawa ya mkongo.
No, sio wengi, sio wengi bana. Kuna wengine kina papa mama amezaa watoto 53, watoto 34, nina nini nini. No, sio kusema seme ni wengi, lakini Mungu joka kujalia ufanye vile.
Unawezaje sasa?
Kama kuwalewa na alewa vizuri, na kila mwanamke wangu wote nalizana, sio aseme naishi nao. Aki wote nalizana akakuwa na shida, mimi nawasaidia. Na itakuwa siku moja mimi mtanitafuta, atakuchao nenda sehemu fulani, tapata namba ya simu, mpigie mtu fulani nini na nini, msikie kisa atanizungumzia. Kwa so mimi kama niko nayo nasaidia, kama sina wananielewa, njoo hivyo.
Okay. Sawa, kuna hichi kitu kinaitwa vumbi la mkongo. Ulisha kusikia wewe ni mtu wa kule labda.
Nani?
Vumbi la mkongo.
Vumbi la mkongo. Kutumia ile vumbi la mkongo mna sasa tunataka ankoro. Asiwezi kutumia hiyo. Uko niko na nguvu yenyewe toka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa nini?
Unaelewa hiyo hauwezi kutumia, ukatumia ukazoea hiyo hautakuwa na nguvu. Kama siku hauna hiyo hauwezi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi naweza tu kutoa shauri kwa watu wasitumie sana ile ankoro.
Okay, kwa ina madhara.
Unaona haipendeze. Itakuwa sasa siku nyingine kama hakuna hiyo, utaona huwezi kutumia nguvu na itakumaliza nguvu. Maana itaonekana kama utakuwa tu na nguvu sababu ya hiyo. Kama ile hakuna huwezi kufanya kazi vizuri.
Okay.
Kwa hiyo mimi situmii yake hiyo.
Watu wanakupenda kwa sababu ni msema ukweli. Ulisema unatumia mkorogo, lakini hizi dawa nyingine umesema wewe hutumii.
Yeah. Yeah. Siwezi kutumia na sio kwa sababu natumia jo nguvu ya Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe. Maana kaanza kutumia nguvu zingine za pembeni hata Mwenyezi Mungu apende anakasirika. So unaelewa ndio vile.
Ila kuna mtu rafiki yako alishakutumia labda kwambia hii inafanya kazi vizuri.
No, mimi nasikia tu, nasikia na watu kweli wanaitumia, lakini njoo mimi nasema hiyo sio vizuri kutumia kwa sababu kama hauna hiyo na huwezi kutumia vizuri, maana kama itakuwa ni wewe utafanya kazi vizuri, kama hakuna hiyo kitu huwezi kufanya kazi vizuri. Na joto ona mwanamke anakuwa anasema ule hana nguvu, anatumia nguvu zingine tu, lakini kavu anashindwa, unaelewa? Ya haipendezi. Tumia nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Okay. Sawa, mimi nikushukuru sana bana. Hii hapa ni AyoTV, tulikuwa tunazungumza na Nyoshi. Mara nyingi comment nyingi za watu zimekuwa zikimsifia ni msema ukweli, hasa kwenye issue ya mkorogo. Ana watoto 12, mama 10. Ni hii dawa alikuwa anatumia manini? Kasema atumii kabisa, ni mtu wa watu, hawezi tumia hiyo kitu, maana akitumia inaweza ikamsababishia matatizo. Hii hapa ni exclusive.
Inaweza kusababisha matatizo kwa sababu inaifika wakati inaweza kufika pia na kupunguza nguvu.
Tarehe 3 pale KPZK kutakuwa na tamasha la siku ya stand up comedy.
Unaona, inakupunguza nguvu, unaweza kutumia ile inakuja nguvu.
Waandishi habari wote nakaribishwa pale. Mgeni rasmi atakuwa ni naibu waziri sanaa na michezo Juliana Shonza.
Itakuwa sasa ile wakati unataka sasa kwanza sasa kutumia sasa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, na ile nguvu sasa hakuna tena.
Hivyo basi tutakuwa na wasanii kibao wako pale,
Unaelewa? Jo, kama unapenda tu ni kutumia hicho hicho tu nguvu ya Mwenyezi Mungu, tumia hiyo hiyo mpaka mwisho.
Nikushukuru sana bana.
Njoo hivyo.
Asante sana.
Asante sana.